Tutaimba hapa kidogo na mimi nitakaa mstari wa mbele. Bariki zangu. Sijui ni nani ametunga ule wimbo. Naomba.
Ametunga Isango, nimesaidiana naye lakini.
Kwanza kabisa naomba tuchukue fursa hii kama viongozi kumshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu yetu nzuri kabisa ambayo imefaa siku ya leo. Lakini la pili, naomba tumchukue fursa hii kumshukuru mchungaji kiongozi pamoja na mama, lakini na wachungaji wasaidizi pamoja na wazee wetu wa kanisa wazuri, viongozi wa CMF, lakini pia viongozi wa idara ya wamama, lakini pia wanaume wa kanisa lote kwa ujumla, lakini wamama wa kanisa hili lote kwa ujumla pamoja na watoto wetu. Makofi kwa Bwana Yesu. Na bila nyie pengine hili lisingeweza kuwezekana, lakini kwa sababu ya maombi yenu pamoja na michango yenu imefikia tamati siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Sasa tunaomba tukabidhi zawadi yetu kwa mchungaji wetu. Kazi kubwa ya CMF ni kumtegemeza mchungaji siku ya sikukuu kama ya leo. Na wanaume tuwashukuru kwa michango yenu kwa namna tofauti na kipekee. Kwa niaba ya uongozi mzima, kwa unyenyekevu mkubwa, asanteni sana kwa michango yenu. Basi niombe sasa tukitaje hichi kiasi ambacho tumekipata. Hatujakitoa mahali popote, ni michango ya wanaume hawa. Hichi kiasi kilichoko kwenye hii bahasha ni takriban ya milioni 7. Makofi hayatoshi, milioni 7. Haleluya! Sasa basi viongozi, niombe tusogee pale kwenye meza kuu ili tusiwasumbue wachungaji, ama wachungaji kama mchungaji unaweza ukasogea hapa mbele. Iko ni nyepesi tu, lakini tunayo namna ambavyo viongozi tumeona ni bora na kuiweka vema ili tukuelekeze ni wapi utakapokwenda kuzichukua hizi milioni 7. Sasa hii ni siri yetu na viongozi na mchungaji kiongozi. Bwana asifiwe. Lakini tunaikabidhi hii bahasha ishara ya kwamba imebeba milioni 7. Asante kwa utumishi wenu. Mungu awabariki. Tunajivunia nyie kanisa letu zuri la Majumba Sita mpya. Mungu awabariki sana. Asanteni. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya wachungaji wetu wazuri. Lakini Mungu awabariki kila mtu kwa nafasi yake. Karibu mwenyekiti uweze kuendelea.
Asante sana, asante kwa viongozi. Nimkaribishe mchungaji, bila shaka yeye na mama wana neno lolote la kusema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kumshukuru Mungu sana. Ninakosa maneno ya kutosha. Huu ndio ukweli. Ni kwa sababu ya yanayofanyika na watakatifu na Wakristo wa TAG Majumba Sita Mpya ukilinganisha na muda tulioanza kutumika hapa pamoja. Matendo yenu mema yanazidi matarajio. Yanazidi matarajio. Nikiri tu mbele za Mungu na dunia isikie. Nimekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 28 sasa. Nimeongoza makanisa, hili ni la tatu. Sijawahi kupata bahasha kutoka kwenye idara ya wanaume kwa kiwango hiki. Nilitarajia madogo, lakini yamegeuka kuwa makubwa. Na nisingeshangaa mwenyekiti hata mngetupa bahasha ya 500,000. Bado kwa muda tuliopo hapa pamoja na ninyi na majukumu mengi mlionayo, sisi tungeona ni sawa, na kwa kulinganisha tulikotoka na miaka mingi tuliokaa na watu, lakini hiki kilichofanyika kweli kinathibitisha kwamba hii ni TAG Majumba Sita mpya. Na nikiri wazi kwamba wanaume wa kanisa hili ni wa mfano wa kuigwa, na ni maombi yangu kwa Mungu makanisa ya TAG yote yapate wanaume viongozi wa mfano wenu. Na hii naomba ieleweke, si kwa sababu ya ukubwa wa bahasha. Hapana. Tangu tumeanza utumishi hapa TAG Majumba Sita mpya, moja kati ya mambo ya kipekee ni namna ambavyo wanaume walivyo na juhudi katika kumtumikia Mungu, walivyo na upendo kwa wake zao na kwa kazi ya Mungu. Makanisa mengi na jamii nyingi wanaume wako mbele kwenye mambo mengi sana, lakini napokuja kwenye mambo ya utumishi wa madhabahuni, makanisa mengi na jamii nyingi wanaume wamekuwa nyuma, lakini TAG Majumba Sita ni tofauti kabisa. TAG Majumba Sita wanaume wamethibitisha wao ni vichwa na viongozi. Na hivi ndivyo Mungu anavyotaka na hivi ndivyo TAG inavyotarajia. Na ninyi mmekuwa sababu ya ujasiri wangu mimi na mke wangu popote, kwamba Mungu ametuleta mahali sahihi kwa wakati sahihi, pamoja na ninyi chini ya usimamizi na uongozi wa Roho Mtakatifu tutatenda makuu. Mmetutia moyo sana, mwenyekiti na timu yako na wanaume wote, mmetutia moyo sana. Mnaposimama hapa na kuongelea professional zenu, yaani taaluma zenu, hamuongei tu kwa maneno, lakini mmethibitisha pia kwa vitendo. Kweli hapa ni mahali pa wabobevu wa taaluma, watu ambao wanastahili kuwepo kwa majira haya, na utajiri huu ambao Mungu ametupa TAG Majumba Sita tutautumia kwa ajili ya umisheni na Injili. Kutokea hapa TAG Majumba Sita, kile kitu kizuri ambacho Mungu alitupa kwamba tuwe vinara wa uamsho. Uamsho utatoka hapa na utaenea Dar es Salaam yote, Tanzania yote na duniani kote. Nimshukuru kipekee Baba Askofu Mkuu, haihusiani kabisa na yeye kwenye tukio hili, lakini kwa sababu ya kuwaona ninyi mna uwezo na mna juhudi, aliniambia nenda Majumba Sita, kuna watu wa kufanya kazi na wewe, na akaniambia wewe ni mtu wa maono makubwa na kupeleka mahali pa maono yako kutimia. Sasa nimethibitisha kama kwa mwanzo huu wa miezi mitano tunaweza kufanya tulivyofanya leo, sipati picha miaka 5 ijayo. Na TAG isikie na dunia ijue. Nina mchungaji hapa mgeni ametutembelea leo, yeye anatokea maeneo ya Kipangege.
Tulikuwa tuna ukaribu naye sana nikiwa Magomeni. Kule ndiko ambako kanisa la Magomeni na mradi wa samaki, wanaume wa Magomeni ndo walichimba na kuanzisha mradi wa samaki kule Kipangege. Sasa leo wamekuja Majumba Sita. Nikawa najiuliza kwa nini hajaenda Magomeni, maana ule mradi unasimamiwa na watu wa Magomeni, lakini yeye amekuja Majumba Sita. Nikaanza kuwaza ili sio deni, napokea deni hapa kwamba sasa nimekuja pamoja na kwamba ule mradi wa Magomeni, lakini wewe ndo mbeba maono na muasisi, ukiniacha nimeanguka. Sasa mchungaji, unaona hao wanaume wanaweza wakakuadopt na wakafanya kitu kwa ufalme wa mbinguni. Nachotaka kusema ni kwamba wanaume wanaweza kufanya mambo makubwa sana, na TAG Majumba Sita tutaendelea kuthibitishia ulimwengu kwamba wanaume tunaweza. Kanisa hili lilipoanza hapa, tulitegemea sana ushirika wa idara hii wakishirikiana na idara ya miradi. Ni mfuko wao, ndio maana kwenye taarifa yao ya matumizi unaona sehemu ya pesa imefanya kazi ya Majumba Sita mpya. Hawa watu wamenithibitishia kwamba nifanye kazi kwa raha, kwa amani, wako pamoja na mimi na yale maono makubwa yatatimia. Wanaume asanteni sana, na wanawake wazuri ambao mmeolewa na wanaume hawa na wanaume walioketi huku, mimi niwape hongera nyingi kwa kunilelea wanaume hawa, na ninaomba muendelee kuwaombea na kuwashika mkono ili maono makubwa ya kanisa hili kufikia kuwa mega church, kanisa la watu zaidi 4,000 Dar es Salaam na Tanzania, yatimie kwa haraka sana. Na hili jengo la kisasa ambalo tunalirusha kwenye mitandao na wengine wanadhania tunafanya ajizi, muda si mrefu litazinduliwa hapa, na hapa patakuwa ni kituo cha makongamano ya Kikristo ya kiroho, na kutokea hapa kazi ya Mungu itaenea kwa kasi na kwa ukubwa sana. Asante sana TAG, na asante sana Dr. Mtokambali, asante sana wanaume, na asante sana wake za wanaume hawa. Tunapokea bahasha na mke wangu kwa shukurani, na tunaahidi kuwatumikia kwa mara nyingine tena kama ambavyo tumetumika makanisa mengine kujenga ufalme wa Mungu. Tunazipenda roho zenu, sio pesa zenu, roho zenu. Na roho zenu zikiwa salama, basi pesa ni kitu cha kuja tu chenyewe. Kwa hiyo ninaamini katika mlichotoa Mungu atawarudishia mara 100 katika ufalme huu na mara 100 katika ufalme ujao. Mungu awabariki sana. Mke wangu analo neno dogo na neno lake ni la baraka sana. Naomba nimkaribishe.
Asante. Naomba tuwapigie wababa makofi makubwa. Amen, amen. Mungu awabariki sana viongozi wote pamoja na wababa kwa ujumla. Mengi amesema mchungaji, lakini niseme kuna vitu vya kiroho ambavyo mnaendelea kutufundisha sisi wanawake pamoja na vizazi vyenu vya kwanza mpaka vya nne. Lakini pia mmetuthibitishia kwamba mna roho ya kikuhani ndani yenu. Asanteni kutufundisha vitu vya kiroho. Mmepanda leo. Leo mmetufundisha neno la Mungu. Leo mmetufundisha uimbaji. Lakini isitoshe wanawake tulioko hapa tumefundishwa mpaka kupamba. Hebu angalia ile madhabahu wanaume walivyoilipua. Wapigie makofi wanaume kwa ajili ya upambaji mzuri. Mmetufundisha namna ya kuipamba nyumba ya Mungu, namna inavyoweza kuonekana katika muonekano wa kuvutia. Jana nilikuja hapa na mchungaji mpaka nikasema hivi, mimi mchungaji Kanemba, nyie mna sare sawa, mimi sijui hata nivae nguo gani kulingana na uzuri wa mahali hapa na muonekano wa kupendeza wa madhabahu hii ya Bwana. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amen. Unajua furaha ikizidi unaweza ukavuruga kidogo ratiba, lakini kwa ajili ya Bwana mwenyekiti unisamehe. Nimesikiliza nyimbo zenu zimenibariki sana, lakini wimbo ule ambao tumeingilia tunasema sisi ni washindi.
Taifa kubwa, watu wa Mungu, alafu tumebarikiwa. Yaani mwenyekiti unisamee, tuniwaite tena wanaume hapa tuimbe. Tutaimba hapa kidogo na mimi nitakaa mstari wa mbele. Bariki zangu. Sijui ni nani ametunga ule wimbo. Naomba
Ametunga Isango, nimesaidiana naye lakini.
Haleluya. Naomba wanaume tujipange na mimi nitakuwa mstari wa mbele, mke wangu kapumzike. Niseme hivi ndugu zangu. Yaani Bariki, Mungu amekuongoza. Mimi ni mtu ninayeamini kwenye mambo makubwa. Kwa neema ya Mungu mimi najijua mimi ni nani. Yaani najua Yesu ameniweka kwenye nafasi gani na nini kafanya kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wimbo wako umethibitisha na unataka utoe ujumbe watu wajue sisi ni akina nani. Sisi ni taifa kubwa, sisi ni washindi, ndivyo tulivyo. Amen. Tumebarikiwa na Bwana. We are blessed by God. Na tumethibitisha sio kwa kuimba tu, kwa kila kitu. TAG Majumba Sita mpya imeprove sisi tumebarikiwa na Bwana. Nini maana yake? Tusilie tena, tusiiname, tusinyong'onyee. Sisi ni washindi, taifa kubwa, watu wa Mungu, tumebarikiwa na Bwana. Ndivyo tulivyo. Hiyo ndio identity yetu, huo ndio utambulisho wetu, na ndivyo tulivyo. Tumebarikiwa na Bwana. Sisi ni washindi, sisi ni jeshi kubwa, hatuna unyonge, hatuna udhaifu, hatujapungukiwa. TAG Majumba Sita mpya, tumebarikiwa na Bwana. Wanaume tunataka tuimbe kwa kifupi, lakini kwa kumaananisha, dunia isikie, shetani asikie, kila mahali wenye masikio wasikie. Hatufanyi haya kwa mashindano, ila tunajitambulisha tulivyo na ndivyo tulivyo. Sisi ni washindi, tumebarikiwa na Bwana, ni taifa kubwa, ni watu wake Mungu. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Sasa kwa kuwa Elibariki ametunga wimbo huu, mimi nitakupa 50,000 kwenye hii bahasha, na wachungaji wangu na wazee wangu wa kanisa sitawaacha. Kwa hiyo wazee wangu wa kanisa na mchungaji msaidizi, na wao wana bahasha yao, wataniona, sitaki kuitaja hapa. Bwana asifiwe. Watu hao wamekuwa wakinisaidia sana, wamekuwa ni washauri wangu wa karibu sana, na kwa kweli nimepata timu ya kazi, kitaeleweka. Hapa ni mega church, ila mwenyekiti wa wababa, makofi haya ndio yanamfaa zaidi. Yeye hata msipompa bahasha, yeye anafurahi kuona kila kitu kimeenda vizuri. John Samuel, Mungu akubariki. Umethibitisha kwamba wewe ni kiongozi. Sasa tunaimba, ukisikia kuja kutupongeza, ukijisikia kucheza, kufurahi na sisi, wewe changamka tu kwa kifupi, ila pokea ujumbe, pokea message. Karibu sana.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, taifa kubwa, watu Sisi ni washindi, taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Hey, hey, kweli wa baba, sisi ni washindi, ni washindi, sisi ni washindi.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Oh, hey, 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 kweli hey, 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 hey.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Kweli sisi ni washindi, ni washindi, alafu hey, kweli nisikie vigelegele. Hey, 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 hey.
Taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Tena
Hey, taifa kubwa sisi, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
tuseme taifa
Taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
kweli, sisi ni taifa hey, kweli
Taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
wanaume ni taifa hey, sisi
Taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
taifa kubwa hey, kweli
Taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
hey, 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 hey.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Hey, sisi ni washindi hey, alafu kweli tuseme sisi wote hey, sisi ni washindi hey, taifa watu kweli
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
taifa kubwa hey, hey, hey.
Taifa kubwa, watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Oh, hey, taifa kubwa, taifa kubwa,
Watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
kweli sisi taifa kubwa, taifa kubwa, watu wa Mungu kweli
tumebarikiwa na Bwana.
taifa kubwa, hey, taifa kubwa, hey, kweli
Watu wa Mungu tumebarikiwa na Bwana.
Makofi mengi.